وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Na Mayahudi wanasema Uzair ni mwana wa Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo kauli yao kwa vinywa vyao. Wanayaiga maneno ya waliokufuru kabla yao. Mwenyezi Mungu awaangamize. Wanageuzwa namna gani hawa?
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Wamewafanya makuhani wao na wamonaki wao kuwa ni marabi badala ya Mwenyezi Mungu, na pia Masihi bin Mariamu. Na wala hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Mungu mmoja. Hapana Mungu ila yeye, subhanahu. Ametakasika na hayo wanayomshirikisha nayo.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao, na Mwenyezi Mungu anakataa ila aitimize nuru yake, ijapokuwa makafiri watachukia.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu na dini ya haki ipate kushinda dini zote, ijapokuwa washirikina watachukia.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Enyi mlioamini, hakika wengi katika makuhani na wamonaki wanakula mali za watu kwa batil na wanazuilia njia ya Mwenyezi Mungu. Na wanaokusanya dhahabu na fedha wala hawazitumii katika njia ya Mwenyezi Mungu, wabashirie habari ya adhabu iliyochungu.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Siku zitapotiwa moto katika moto wa Jahannam, na kwazo vitachomwa vipaji vya nyuso zao na mbavu zao na migongo yao. Wakaambiwa, haya ndiyo mliojilimbikizia nafsi zenu, basi onjeni mliokuwa mkilimbika.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Hakika idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ni miezi 12 katika hukumu ya Mwenyezi Mungu tangu alipoumba mbingu na ardhi. Katika hiyo iko mine mitakatifu. Hiyo ndiyo dini iliyo sawa. Basi msidhulumu nafsi zenu humo. Na piganeni na washirikina wote kama wao wanavyopigana nanyi nyote. Najueni kuwa Mwenyezi Mungu yu pamoja na wacha Mungu.
إِنَّمَا النَّسِيءُ زِيَادَةٌ فِي الْكُفْرِ يُضَلُّ بِهِ الَّذِينَ كَفَرُوا يُحِلُّونَهُ عَامًا وَيُحَرِّمُونَهُ عَامًا لِّيُوَاطِئُوا عِدَّةَ مَا حَرَّمَ اللَّهُ فَيُحِلُّوا مَا حَرَّمَ اللَّهُ ۚ زُيِّنَ لَهُمْ سُوءُ أَعْمَالِهِمْ ۗ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْكَافِرِينَ.
Bila shaka kuakhirisha ni kuzidi katika kukufuru. Kwa hayo kupotezwa waliokufuru. Wanaohalalisha mwaka mmoja na kuharamisha mwaka mwingine, ili wafanye kuwa sawa idadi ya ile aliyoitukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuhalalisha alivyoviharamisha Mwenyezi Mungu. Wamepambiwa ubaya wa vitendo vyao hivi, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu makafir.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Mayahudi wameacha tauhidi ya kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja pekee na wakasema kuwa Uzairi ni mwana wa Mungu. Mayahudi wa Arabuni tu ndio walimfanya Uzairi ni mwana wa Mungu. Na Wakristo nao wakaacha imani ya Mungu mmoja vile vile, wakasema Masihi ni mwana wa Mungu. Na kauli yao hii ni ya uzushi. Wanakariri kwa vinywa vyao, wala hayakuletwa hayo na kitabu wala mtume, wala hawana hoja wala ushahidi wa hayo. Na katika haya wanafanana na maneno ya washirikina waliokuwa kabla yao. Mwenyezi Mungu amewalaani makafiri hawa na atawaangamiza. Ama ajabu watu hawa, vipi wanaipotea haki nayo ni dhahiri inaonekana, na wanakwenda kufuata upotovu. Uzairi ndiye Ezra, kuhani katika ukoo wa Harun. Alitoka Babilonia waliporejea Mayahudi mara ya pili baada ya kufa mtume wa Mwenyezi Mungu Musa alayhisalam kwa kiasi ya miaka 1000. Na huyo Uzairi akiitwa katibu kwa kuwa alikuwa akiandika sheria ya Musa. Angalia, Uzairi pamoja na Mayahudi wengine walitoka huko Babilonia kwenda Yerusalem katika mwaka 456 kabla ya Kristo, katika enzi ya Arikisna mfalme wa Iran, baada ya kuteketezwa Yerusalem na kuunguzwa Baitul Muqaddas na kunajisiwa kwa muda mrefu. Hao Mayahudi na Wakristo wamewafanya makuhani wao na mapadri kuwa ni marabi kama ni miungu, kwa kuwapa madaraka ya kutunga sheria na kuwa maneno yao ndiyo dini, ijapokuwa yanahitalifiana na kauli za mtume wao. Wanawafuata katika upotovu wao na wanamwabudu Masihi mwana wa Mariamu, na Mwenyezi Mungu amewaamrisha katika hivyo hivyo vitabu vyao kwa ndimi za mitume wao kuwa wasimwabudu ila Mungu mmoja, kwa kuwa yeye hapana anayestahiki kuabudiwa kwa mujibu wa hukumu ya sheria na akili ila Mungu mmoja. Mwenyezi Mungu ametakasika na kushirikishwa katika ibada, uumbaji na sifa. Makafiri wanataka kwa madai yao ya upotovu waizime nuru ya Mwenyezi Mungu, nayo ni Uislamu. Na Mwenyezi Mungu hataki ila aitimize nuru yake kwa kuidhihirisha dini yake na ashinde mtume wake, ijapokuwa wao watachukia. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu aliyedhamini kutimiza nuru yake kwa kumtuma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hoja zilizo wazi na dini ya haki Uislamu, ipate kutukuka dini hii juu ya dini zote zilizotangulia, ijapokuwa washirikina watakasirika. Mwenyezi Mungu ataipa ushindi tu wakitaka wasitake. Enyi waumini, jueni kuwa wengi katika wataalamu wa Kiyahudi na mapadri wa Kikristo wanajihalalishia kula mali za watu bila ya haki yoyote, na wanawazuga wafuasi wao wanaowaamini kwa kila walisemalo, na wanawazuilia watu wasiingie katika Uislamu. Na wale wanaokusanya mali, dhahabu na fedha wakiyaweka tu, wala hawatoi zaka zake, waonye we mtume kuwa kuna adhabu ya kutia uchungu siku ya kiyama, kwa kuwa hayo mali yatatiwa kwenye moto wa Jahannam.
Kisha waunguzwe nayo kwenye vipaji vya nyuso zao na mbavu zao na migongo yao, na waambiwe, haya ndiyo mliokuwa mkijilimbikizia kama hazina kwa ajili ya nafsi zenu, wala hamkuwa mkitoa haki ya Mwenyezi Mungu. Basi ionjeni hii leo adhabu kali. Hakika hisabu ya miezi ya kuandama ni miezi 12 kwa hukumu na kudra ya Mwenyezi Mungu, na ndivyo alivyoibainisha katika vitabu vyake tangu kuanza ulimwengu. Na katika hii miezi thinashara ipo mine imekatazwa kupigana vita ndani yake. Nayo mwezi wa Rajab, Al-Qaada yani mfungo pili, Al-Hijja mfungo tatu, na Al-Muharram yani mfungo nne. Na huku kuitukuza miezi hii mine na kuharimisha kupigana vita ndani yake ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka, ambayo haibadiliki wala haina mageuzo. Basi msijidhulumu nafsi zenu kwa kuhalalisha vita katika miezi hii au mkaacha kujilinda adui akikupigeni. Na enyi waumini, piganeni na washirikina bila ya kumbagua yoyote kati yao kama wanavyokupigeni nyinyi nyote. Na kuweni na yakini kuwa Mwenyezi Mungu atawanusuru wanaomcha na wakashika amri zake na wakaepuka anayoyakataza. Na hakukuwa kuichelewesha miezi mitakatifu au baadhi yake kuliko alivyoiweka Mwenyezi Mungu, ila ni kuzidi ukafiri kama walivyokuwa wakifanya watu wa kijahilia. Hao makafiri wakizidisha hivyo kuongeza upotovu juu ya upotovu. Waarabu wakati wa ujahil walikuwa ufanya mwezi ulioharimishwa kupigana vita kuwa ni wahalali pindi wakihitajia kupigana, na hufanya mwezi uliohalalishwa ndio ulioharimishwa. Na wakisema mwezi kwa mwezi, yaani kulipiza ipate kutimia idadi ile aliyoharimisha Mwenyezi Mungu. Matamanio yao yamwapendezeshea kitendo chao hicho kiovu, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu walioshikilia taa kuifuata njia ya kwendea kheri.